Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tutakuwa na somo ambalo linasema Ukristo ni Kristo. Sasa ninaposema kuhusiana na Ukristo ni Kristo, kwa maana nyepesi ninasema kwamba ukimwondoa Kristo kwenye Ukristo, Ukristo haupo. Hatuwezi kusema kwamba tunauelewa Ukristo pasipo kumwelewa huyo Kristo, kwa sababu tumeshasema Ukristo ni Kristo. Lazima tumuelewe Kristo ni nani ili tujue huo Ukristo ni kitu gani, kwa sababu tukimwelewa Kristo ni nani, maana yake tunaanza kuelewa kile ambacho sisi tunaitwa au waliitwa watu wa kwanza wa kwenye kanisa la kwanza walivyokuwa wanamfanania Kristo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuelewa Kristo ni nani au Yesu ni nani, kwa sababu tumesema Ukristo ndio Kristo mwenyewe. Tukimtoa Kristo hakuna Ukristo. Kwenye ile swali letu tunauliza Yesu ni nani? Jibu mojawapo, Yesu ni mwana wa Mungu. Maanake kama haujaelewa kama Yesu ni mwana wa Mungu, na ninaposema kuelewa sio tu kuwa na maarifa kichwani, lakini uelewe kichwani, lakini pia umekubaliana na hilo jambo, umeliamini hilo jambo, umeamini ya kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Hapo ndipo unapata ndo kwanza safari ya Ukristo inaanza, kwa sababu umeanza kumjua huyu Yesu ni nani. Kama haukubaliani na uwana wake kwa Mungu, kama haukubaliani ya kwamba ni mwana wa Mungu, maana yake wewe bado Ukristo haupo kwako. Hauwezi kusema wewe ni Mkristo kwa sababu haujajua hata huyo Kristo ni nani. Na wakati Ukristo ni Kristo, hauwezi kuutenganisha Ukristo na Kristo.